Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Dulla Makabila. Tuko hapa na Dulla Makabila. Dulla Makabila bwana, amepata, yuko katika mahusiano na mwanamke mpya. Yuko katika mahusiano na mwanamke mpya, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Dulla Makabila ile tetesi ya kwamba anatoka na Rushaynah inawezekana ikawa haina ukweli ndani yake, kwamba labda tu ni kiki ilikuwa inatafutwa pale, lakini Dulla Makabila mpaka sasa hivi tunavyozungumza yuko katika mahusiano na mwanamke mwingine kabisa. Yuko katika mahusiano na mwanamke mwingine kabisa. Sasa jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya huyo mwanamke wa Dulla Makabila. Unaona bwana, mwanamke mpya huyo wa Dulla Makabila. Na Dulla Makabila bwana alienda nyumbani kwa huyo mwanamke. Naona hapa watu wanadisi kwamba eti amefanya birthday kwenye chumba cha 40,000 mara sijui ni nini. Dulla Makabila ameshindwa kumpangia mwanamke wake nyumba ya kueleweka. Unaona bwana, kwamba bwana anaishi na kitanda, friji, kochi, jiko, kila kitu humo humo ndani ya chumba kimoja.
To you. Happy birthday, dear Taylor. Happy birthday to you.
Naangaliwa mimi kama birthday yangu sasa.
Sasa hujamlisha sasa birthday girl.
Na mlishe jamani.
Mlishe mwenzio.
Utashiba sasa.
Amshibi.
Utashiba.
Haya jamani, vigelegele kwa mara nyingine tena.
Mr. and Mrs.
Msemaji wa familia.
Wow, wifi kama wifi.
Wifi kama wifi.
Tena wifi na mbambamba. Tunakupenda.
Sasa huyu hapa tu akaja akasema kwamba nimewaletea mpenzi wake mpya wa sasa wa kaka yetu Dulla Makabila, mwenye rangi moja, mwenye rangi moja mwili mzima. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba kuna muda nilifikiri nashukuru kuzaliwa, kwamba kuna muda nikifikiri nashukuru kuzaliwa Mkristo. Okay, hapa mambo ya dini hapa ameanza. Huyo mwingine akaja akasema kwamba naona kaachana na twiga, sasa hivi kaamua kutafuta Omolo. Huyo akaja akasema twiga twiga, watu wanataka furaha ya moyo. Urefu wa kwake Dulla Makabila, kwamba urefu wake Dulla Makabila unamhusu nini? Okay. Huyo akaja akasema kwamba yule kamchukua Manara, huyu ataenda kwa Ally Kamwe. Anasema ni swala la muda tu. Huyo akaja akasema Yanga wezi sana wa wapenzi wa wenzao. Kwa sababu kwamba siwezi kuwa na mtu ambaye haja move on mimi. Siwezi kuwa na mtu ambaye haja move on mimi. Kwa sababu kwamba ndio sababu ex wake akiomba msamaha faster wanasameheana. Yakaja akasema umeona eh? Huyo akaja akasema kwa kweli. So watu hapa wanaona kama Dulla Makabila haja move on. So ndo maana huyu hapa sasa anasema kwamba mimi siwezi kuwa katika mahusiano na mtu ambaye haja move on. Yakaja akasema kwamba mwaka huu sijui utaisha lini aisee. Yakaja akasema unakaribia kuisha, usijali. Miezi mingine haipo ndani ya huu mwaka. Ukitoka wa pili, wa tatu, wa sita, wa tisa, wa 12 tunaingia 2025. Yakaja akasema kwamba huyu atachukuliwa na we zombie. Yakaja akasema sio Rushaynah tena jamani. Yakaja akasema hivyo kwa akili yako wanadeti, niliwaambia mnachezewa tu akili. Yakaja akasema afadhali jamaa amepata wa kumridhisha moyo. Yakaja akasema kwamba ndio, anasema hii ndo kata mti panda mti. Kwa sababu kwamba sawa sawa, sikuelewa. Wengine wanakuja na kwamba wengine wana kwamba sawa sawa, sikuelewa kwenda, mwingine anakuja naye akizingua mwendo ule ule, sijui maana gani huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba alafu anaonekana mcharuko hatari huyo dem.
Akaja akasema kwamba kashamcharukia nani wewe. Akaja akasema kwamba kafupi lakini kazuri. Kwa sababu kwamba nani sasa akae kwa kutulia. Nani aliwaambia kwamba nani aliwaambia hatujatulia. Mwingine pia akaja akasema kwamba makasiriko mabaya sana. Akaja akasema sio tena Rushaynah jamani. Akaja akasema hapo kwenye rangi moja, kwani DULLA Makabila ana rangi ngapi? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, da nilijua Rushaynah ise moyo ungenienda mbio ningeanguka hapa. Akaja akasema eti rangi moja mwili mzima ila wewe. Akaja akasema mbona mcharuko huyu naye. Akaja akasema anatumia nguvu sana kwa sababu kwamba proud to be Christian. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba swala la muda huu. Akaja akasema kwamba anaumia huyu kaka jamani. Akaja akasema nilivyosikia pa nikafanya ah. Akaja akasema pia kwamba huyo ni Rushaynah, kwamba huyo ni Rushaynah au mpenzi mwingine, maana Dulla naye du hana baya. Akaja akasema huyo sasa ni kwamba huyo sasa ni wa Privadinho. Anasema kwamba mwendo wa kuteka tu. Akaja akasema Upwiru ni fire. Akaja akasema kwamba jana Mwanza DULLA Makabila alipoa sana. Hakuchangamka kabisa. Sijui stress. Akaja akasema asubiri kula makande. Akaja akasema sasa sema huyu mtu hapana ise. Kwa sababu kwamba nilijaribu demu wangu alimwita mdomo sijui maana gani. Akaja akasema kwamba wana makasiriko hawa. Akaja akasema mfupi sana. Au macho yangu, maana wivu mwingine jamani. Yakaja akasema hii naielewa sana, kwamba hii naielewa sana mtaani. Unaweza kumuona mtu anashindana na wewe wakati sio level yako kabisa. Unaona unajiumiza kabisa, dalili kubwa ya kufeli, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba huyu anamchukua mimi aisee. Yakaja akasema kwamba hapa hakuna mapenzi, kuna uoneshaji wa penzi. Huyu naye na meno yake utasema Dracula. Yakaja akasema pia kwamba ni muda wa kuanza kutupostia makasiriko yako. Yakaja akasema kwamba taimu hii kwamba taimu hii hajataka twiga wa Chamanzi. Kaona ajichukulie zake kanguruwe kake. Anasema ni pambe tu. Haya bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.